Kikure ng'o Habari yako mkubwa? Ehe, chamgei mama. Habari chito. Yamune? Kikure ng'o? Asbel, habari yako bwana Asbel? Mambo? Ile sauti ya huyu mrembo iliunganisha watu, na hiyo ndio tunataka kwa hii Kenya. Sawa sawa.
Ngandan kiseten taa ak katam mi, angonde ng'omnotet kosib nyiganatet. Morwaen walisai, kibendi mutyo mocheikei ak keben kalya soiwo we bichu.
Nitakupatia nyumba kuku 500 na nitakupatia chakula ya 4 months mpaka hiyo kuku iweze kupata mayai. Nitakusaidia pia equipment ya kulisha, ya feeding troughs na ya maji na nini hapo. Sawa sawa. Ufanye hiyo biashara na mimi. Ukishindwa kuelewa unanitafuta. Mimi niko na experience. Nitakupatia mawazo. Hiyo kuku itaweza kukupatia almost between 400 or 500 eggs per day. Unaona sasa? Sasa ukiuza hata shilingi 10 unakuwa na shilingi 4,000 kila siku. Kwa mwezi shilingi 120,000, unatumia kiasi nusu unatumia kununua chakula, hiyo nusu ingine karibu 60,000, basi huyu mrembo atasoma. Na unajua biashara ya kuku ni mzuri, watoto hawawezi kulala njaa. Ikilete matatizo kidogo, mayai mbili tatu, basi inakuwa chakula. Si ndio?
Asomok tugul kandoikyok osakach sokot kolong bororiet ak oret. Onyigis Cherop ak otich kotab lekityo. Makimusto kenyei amakibor kosiakat. Kitinye kandoindenyon ne alenjinok kityo orib mongorum ko en soiwo.
Sasa nimeambiwa hukupata nafasi kunitembelea, lakini nimekutana na hawa watoto wako, huyu James na Teresia hapa.
Rĩu mũrenda atĩa?
Vejo igĩrĩ. Oh, vejo na rafa. Vejo DB na rafa. Aku.
Kamwanengera mbia cigana?
10.
Nasikia wewe ndio ulishughulika wakati walikuja kununua pencil na raba huko kwako. So tumeongea na hawa na mimi nitasaidiana na wewe sasa, kwa sababu wewe ndio mwenye kuanzisha, tutasaidiana. Hiyo biashara si mbaya.
Ndio.
Mara unauza mayai, mara unauza kuku yenyewe. Njaa ikipatikana mayai unaweza kutengeneza chakula.
Ndio hiyo.
Wageni wakifika unaweza kuchinja kuku ikawa tena wageni wako sawa.
Ni mzuri sana hiyo.
Mambo ya fees ikikulemea unauza kuku mbili tatu, watoto wanasoma.
Watoto wanasoma.
Hapo katikati mayai inakusaidia kwa kuchunga maisha ya hawa.
Si ndio?
So ni biashara si mbaya. Na kutoka kwa shamba yangu tawatumia yeye design ijengwe mzuri.
Utafanya vizuri sana.
Alafu nitawapatia kuku 500.
Mungu atakubariki.
Si ndio?
Asante sana. Asante sana.
Alafu kwa sababu hiyo kuku inahitaji chakula, nitakupatia chakula ya hiyo kuku ya miezi 4 mpaka ianze kutaga mayai.
Utafanya vizuri sana.
Si ndio? Ulikuwa umeenda kutafuta pencil. Basi pencil ndio hii pamoja na hii ni ile ya kunini? Na hiyo, si ndio?
Sema asante.
Pamoja na hiyo geometrical set.
Sema asante.
Lakini sasa tutapanga na baba, atakuwa na vile atafanya biashara basi, alafu atakuwa anawanunulia hii maneno msome.
Hata hapa Nairobi Jumapili kuingia hapa.
Ndukamunekere, ndukamunekere, ndukamunekere.
Kemeyau kemeyau kana kuyau.
Ne.
Na ndekũwete betwo nginya.
Eke atĩa?
Na ndũkarie ngĩamba ngĩaria niĩ. Haya, tũwerwo atĩrĩrĩ.
Mama ũguo atĩrĩ.
Na jinga kĩorie ũkamo.
Nĩ ũrenda mũkamo nĩwe mũkamo.